Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. We never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadneza angekufa na moto.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kizuri sana. Ninaamini Mungu anakulinda na amekuwezesha mpaka kuweza kuwepo na mimi tena siku ya leo. Ni Jumapili inayompendeza Mungu na tunaendelea na somo letu zuri sana la urithi. Na kama haujaweza kulifuatilia Jumapili iliyopita, na kushauri sana pia unaweza kaenda kuangalia kwenye YouTube, kwenye page yetu ya Reality of Christ Ministry. Ukienda YouTube ukitype hivyo, ukitype Sunbella Kyando, ukaandika urithi, utapata sehemu ya kwanza. Ni vizuri sana ukasikiliza mwendelezo mzima. Na wiki iliyopita nilikuwa nimekuonyesha namna ambavyo baraka zinaweza kusafiri kutoka kizazi kimoja na kwenda kizazi kingine, na tukasoma mistari ya Agano la Kale na tukasoma pia mistari ya Agano Jipya, hasa tukiwa tumemwongelea Timotheo, ambapo Paulo alizungumza akamweleza chanzo cha imani yake kwamba ikikuwa yeye ilikuwa ni mama wa bibi yake. Nikasema kumbe kuna vitu vizuri vinaweza vikapita kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na kuna vitu vibaya vinaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Sasa leo tunaendelea ndani mbele zaidi, na jambo moja ambalo ningependa ulifahamu sana. Siku zote chochote kibaya ukikiignore haimaanishi umekishinda au kimekuacha. Kwa sababu kuna watu wengine wanaposikiliza masomo kama haya hawajali. Kimaliza kusikiliza anaona hiyo sio kitu changu, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini kumbuka, chochote ambacho wewe hautakistopisha kitaenda kuwakuta watoto wako. Kama ambavyo nimekufundisha ni baraka kutoka kizazi mpaka kizazi. Chochote ambacho wewe hautakimaliza, vita ambayo wewe hautaimaliza, basi watoto wako watakuja kupigana. Kwa hiyo kama wewe ni selfish, ni mtu ambaye haujali wengine, basi jali uzao wako, jali watoto wako ambao yamkini bado hawajaja au wameshakuja. Kwa hiyo pigana kwa niaba yao, maana kuna watu wengine wao maisha yao wala hawajali. Lakini vipi kwa habari ya uzao wako? Kwa sababu nyoka ambaye hautapigana naye kwenye kitabu cha Mwanzo, ukimwacha mpaka kitabu cha Ufunuo, hatakuwa nyoka tena, atakuwa ni dragon. Maanake nini? Vita yote ndogo unavyozidi kuiacha ndivyo inavyozidi kuwa kubwa. Kwa jambo ambalo ungelimaliza kirahisi sana mapema, kama utaendelea kuliacha litaenda kuwa kubwa. Tunazungumzia kwa habari ya kurithi, na tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Kama kuna hizi generational blessing, kama kuna kurithi baraka kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na mpenzi mtazamaji, nilikupa mfano mzuri sana. Utakuja kukubaliana na mimi kwamba kuna baadhi ya familia unakuta babu alikuwa mchungaji, baba mchungaji, na watoto huku nao wanakuja kuwa wachungaji. Ni kitu gani ambacho kinatokea? Na wala hawa watu hawalazimishwi, lakini unatokea kwamba utakuja kugundua kwamba ni kitu ambacho kinapita kwenye familia. Lakini ukiacha tu wachungaji, angalia waganga.
Utakuta babu alikuwa mganga, baba akawa mganga, na mtoto anakuja kuwa mganga. Na mtoto akisoma akaja akakataa kuwa mganga, maisha yake yanakuwa mabaya sana. Na huyu mtu anaweza akastruggle, akasoma engineering, akafanya kila awezavyo ili afanikiwe kwenye maisha. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna urithi ambao alitakiwa kuwa nao, na kwa sababu hajakuwa nao, nguvu za giza zinahakikisha kwamba hawezi kukaa kwenye hiyo nafasi ili aweze kunufaika. Kwa watambana mpaka wahakikishe kwamba amerudi kwenye nafasi ambayo anatakiwa kuwa nayo. Kuna swali moja ambalo nataka ujiulize pamoja na mimi. Kama tunasema mtu anaweza kurithi, hicho anachokirithi kinakaa kwenye nini? Kwa sababu inawezekanaje babangu afariki alafu mimi niwe na kitu kile cha babangu wakati babangu amekufa? Manake huu urithi kuna sehemu ambao unakaa, na kwenye hilo eneo ambalo huo urithi unakaa unawezesha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Labda niweke kirahisi zaidi. Kwa mfano, urithi kwenye vitu vya kawaida vya mwilini, ili huo urithi uwe legal, ili huo urithi uweze kukubalika, ni lazima kuwe kuna documentation, ni lazima kuwe kuna makaratasi yanayothibitisha kwamba mali hii inatakiwa kwenda kwa mtu fulani. Na wanapoiona hiyo karatasi, hizo mali zinagawanywa sawa sawa na kilichoandikwa kwenye lile karatasi. Ndio maana mtu kabla ya kufa wanashauri ukaandike mirathi, useme kabisa nyumba yangu ya Kawe atapewa mtu fulani, nyumba yangu ya Kariakoo atapewa mtu fulani. Hata kama hautakuwepo, watahakikisha wanafanya vile vile kama ilivyokuwa imeandikwa kwenye lile karatasi. Sasa katika ulimwengu wa roho, kitu gani hasa huwa kinatokea? Kwa nini babu aliyekufa kipindi hicho, babu alikuwa mlevi, akafa kipindi hicho, kwa nini mjukuu anachukua hiyo tabia ya ulevi? Kitu gani ambacho kimetokea? Huo urithi umepita kwenye kitu gani hasa? Kwa sababu lazima kuna sehemu ambapo inakaa ili iweze kupita kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Maanake kumbe huu urithi kama ni baraka, kuna sehemu hizi baraka zinakaa ili ziweze kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na kama huu urithi una laana ndani yake, maanake hii laana ina makao, kuna sehemu ambayo inakaa, na hiyo sehemu ambayo inakaa ndio inawezesha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Swali tunalotakiwa kujiuliza, inakaa sehemu gani? Na ikikaa kwenye hilo eneo, nini ambacho kinafanyika mpaka huyu mtu maisha yake yanakuja kuwa ya namna ambavyo amerithi kutoka huko nyuma? Tutaenda kusoma kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lina majibu ya maswali yote ambayo tunajiuliza. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 10. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 10. Mpenzi mtazamaji, tunachoenda kukiangalia sasa hivi, huu urithi unapitia wapi katika ulimwengu wa roho? Mwanzo 4:3 mpaka 10.
Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye, akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ukisoma hii ni habari ambayo, mpenzi mtazamaji, nina uhakika kabisa umeisoma kwa muda mrefu. Inazungumzia kwa habari ya Kaini na Habili, namna ambavyo Kaini aliona wivu baada ya Habili kupokelewa sadaka zake, na alipopokelewa sadaka yake naye Kaini ikawa imekatazwa, akamchukua Habili akaenda naye uwandani akamuua. Sasa kuna sehemu ambayo nataka uiangalie, na ndio sehemu ambayo leo nataka tuizingatie. Anasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mungu wakati anazungumza na Kaini hajasema Habili ananililia. Imesema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia. Kuna kitu kizuri sana hapa ambacho nataka tujifunze, mpenzi mtazamaji. Ukisoma hapa utagundua jambo moja. Kumbe katika ulimwengu wa roho damu ina sauti na damu inaongea, na sauti ambayo damu inazungumza inasikika katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hapa Habili ameshakufa, lakini Mungu anamfata Kaini, anamwambia nisikilize Kaini, pamoja na kwamba Habili amekufa, lakini damu yake bado inanililia. Maana yake kila wakati nasikia sauti ya damu ikizungumza. Aha, kumbe damu inaweza kuzungumza, na kumbe damu ina sauti. Unaweza kusema oh, hao wanatumia sana Agano la Kale damu. Tunajifunza na tunatamka mara nyingi sana kwamba damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kuliko damu ya Habili. Manake kumbe damu zina uwezo wa kuzungumza. Sasa nataka turudi kule, swali letu lilikuwa kwamba kama huu urithi mbaya unaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, unakaa wapi? Kitu pekee kwenye maisha ya mwanadamu ambacho kinaweza kutembea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine ni damu. Tukikuangalia wewe, tukakupima, tutakuta DNA za babako, tutakuta DNA za babu yako. Maanake kuna kitu ambacho kiko kwenye damu yako kimebeba generation yako.
Mtu anapokufa, mifupa inaharibika, nyama inaharibika, hakuna nyama inaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini kuna damu ambayo inaweza kutembea kizazi kimoja mpaka kingine. Kwa huu urithi kiroho, kama ni baraka, hizi baraka huwa zina uwezo wa kukaa kwenye hiyo damu. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna familia ambao ni familia ya wasomi. Babu yake alikuwa mwalimu wa chuo kikuu, baba yake ni profesa na yeye mtoto naye ni lecturer. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kinatembea kwenye damu. Sasa kutembea tu kwenye damu sio issue. Mungu hapa anatufunulia kitu kikubwa sana anapozungumza na Kaini. Anasema hiyo damu inazungumza, inatamka. Sasa swali la kujiuliza, damu ya kwenu kwenye uzao wenu inatamka nini ilichokibeba? Kwa mfano, kama mnanitazama, mko sebleni, mko watatu, mko wanne, uko mmoja, lakini kila mmoja wenu damu yake ina sauti. Kuna kitu ambacho kinatamkwa kupitia ile damu, na hicho kitu kinaweza kikawa very positive au kikawa very negative. Kinaweza kikawa kizuri ama kinaweza kikawa kibaya. Mpenzi mtazamaji, nilizungumza kipindi kilichopita, kama kwenye ukoo wenu kuna ishu ya kuto kuolewa, na ukiangalia ni kitu ambacho kimetoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, maana yake hilo tamko, hiyo damu inazungumza kwamba kwa huyu hakuna ndoa. Kwa hiyo inawezekana una mipango, umechagua hadi gauni la harusi, mpaka una rangi za harusi, lakini kila wakati, kila unapotembea ukiwa umelala, huwezi kuomba, lakini damu yako inatamka kwamba hakuna ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa. Nasikiliza, kinachotamkwa katika ulimwengu wa roho huwa kinatengeneza mazingira ulimwengu wa mwili ya respond kile kilichoko rohoni. Kilichoko rohoni kina nguvu kuliko kile kilichoko mwilini. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anatamka tu kwamba na iwe kitu fulani, na iwe nuru, na kila alichokuwa akitamka mazingira yalikuwa na respond na hicho kitu kinakuwa. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ndio unaoongoza ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili siku zote ni inferior. Ulimwengu wa mwili hauna nguvu kuliko ulimwengu wa roho. Kwa hiyo neno ambalo linatamkwa katika ulimwengu wa roho ndio neno ambalo litaongoza ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, akizaliwa tu yule mtoto, kuna damu ambayo ndani yake inazungumza kwamba hawa kwao ni maskini tu. Huyu mtoto anapelekwa shule, anashindwa kusoma, ataishia la saba, yatatokea kila yatakayoweza kutokea, lakini kuhakikisha huyu mtoto anaishia kwenye umaskini. Na ukiangalia kikawaida, huyu mtoto anaweza akapambana sana, ikitokea amepigana sana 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 bila kushughulikia tatizo, atafika mpaka chuo akafanya mpaka masters, lakini utakuja kuona bado pamoja na elimu yake maisha anayoishi ni ya umaskini.
Kumbe shida sio namna unavyoishi. Na nataka unisikilize mpenzi mtazamaji. Inawezekana kabisa 90% ya watu wenye changamoto kwenye maisha, changamoto nyingi sana asili yake ni rohoni. Na changamoto nyingi sana hawajaingia wao, ila ni vitu ambavyo vimetokea kwenye vizazi vyao. Na kwa sababu ya kutokujua wanatumia nguvu nyingi sana. Swali moja nataka kuuliza, kwenye ukoo wenu damu yenu inazungumza nini? Ukitaka kujua sauti ya damu za ukoo wenu, angalia maisha yenu, kwa sababu maisha yenu kwenye huo ukoo yatareflect sauti ambazo damu zinazungumza. Na sauti ambayo damu inazungumza ndio itakuwa sauti ambayo, ndio itakuwa maisha ambayo mnaishi. Na hichi kitu hakitatokea kwa mtu mmoja tu. Nataka uwe makini. Hichi kitu hakitatokea kwa mtu mmoja. Utakuja kugundua ni kitu ambacho kinatokea kwenye vizazi na vizazi. Ninajua ninavyozungumza hivi kuna mtu nazungumza naye sana na kuna mtu ananielewa sana. Unajua wakati mwingine wazazi tumewachapa watoto sana. Wakati mwingine tumewalaumu watoto sana, lakini shida sio watoto. Na bahati mbaya sana haya masomo yamekuwa hayafundishwi kwenye makanisa tulionayo. Masomo yanayohusiana na ulimwengu wa roho. Damu yenu nyinyi inazungumza juu ya kitu gani? Siku moja nilikuwa naomba na mtu alitoka Arusha kaja ofisini, alikuwa na miaka 34. Akaniambia, mtumishi, nimekusikiliza kupitia Clouds TV, lakini kuna jambo moja ambalo nimegundua nina shida. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia kwetu hatuvuki miaka 35. Akanieleza scenario katikati ya miaka 33 mpaka 35 wanakufa. Wengine ni ajali, wengine ni ugonjwa. Kuna mwingine siku ya birthday yake walivamiwa, wakati wanapambana nao majambazi, peke yake ndo akapigwa risasi siku ya birthday yake, siku ambayo anatakiwa kuingiza miaka 36. Unaweza kusema nini kwamba hiyo imetokea tu ni bahati mbaya? Akaniambia something is wrong somewhere. Manake nini? Damu zao kuna kitu kinazungumza, kuna hizo premature death, kwamba hawa mstari wa 36, 35 lazima uchore. Hakuna anayestahili kuishi miaka 36. Alipoona hivyo akajua kumbe hii ndo sauti iliyoko kwenye kwetu, lazima nitafute msaada. Kuna sehemu gani ambayo ukiangalia unaona mtumishi anachokiongea ninamuelewa sana, na huu ndio ukweli wa maisha ambayo tunayo kwenye ukoo wetu. Mungu akamwambia, sikiliza Kaini, pamoja na kwamba umemuua, usifikiri anayeongea ni mtu na mdomo. Kuna siri ambayo wewe Kaini huijui. Mimi katika ulimwengu wa roho, mimi kama Mungu, kila wakati ninasikia sauti. Ile damu ulioimwaga ina uwezo wa kuongea, ila mwilini hauisikii, ila rohoni sisi tunaisikia. Na hiyo damu inapiga kelele, inataka malipizi. Kwa ingawa wewe Kaini husikii, lakini kuna sauti ambayo inapiga kelele. Inawezekana mpenzi mtazamaji, wewe huisikii hiyo sauti, lakini kuna sauti inapiga kelele. Unaenda Jumapili tu mara moja, unarudi nyumbani.
Ndio siku pekee ambayo unasali katikati ya wiki. Lakini kuna damu ambayo inaenda against you siku zote 7 za wiki. Na kwa sababu yenyewe inazungumza katika ulimwengu wa roho, kwa ina create yale mazingira. Nilikuwa nazungumza na watu wangu wa media, nikawa nawaambia kuna binti mmoja kwa lazima wazae kabla. Siku ya kwanza anakutana na boyfriend wake, ndio siku ambayo alishika ujauzito. Dada zake wote walikuwa wameshashika ujauzito na wamezalia nyumbani, alafu wanaolewa. Shida sio kuolewa, wao wanaolewa, lakini huwezi kuolewa kabla hujazaa. Kwa siku ya kwanza anakutana na boyfriend wake, siku ya kwanza anamfahamu mwanaume, ndio siku ya kwanza akawa mjamzito. Akajigundua yuko mjamzito. Maana yake ni nini? Maana yake kuna sauti inapiga kelele. Hiyo sauti inatengeneza hayo mazingira. Hiyo sauti inachagua hizo siku mpaka hicho ambacho kinatamkwa katika ulimwengu wa roho kiweze kutimia. Na nimekuambia vizuri, ulimwengu wa mwili una respond katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wanaofahamu principle za ulimwengu wa roho wanajua namna ya kufanya. Wanaamka usiku, wanaenda njia panda, wanavunja nazi, wanavunja mayai, alafu wanasema, wanatamka usiku wakati wamelala, mtu wa kwanza kupita atabeba laana zote, atabeba matatizo yote ya huyu mtu ambaye ameweka. Na yule mtu aliyevunja hivyo vitu, matatizo yake yote ataacha pale, alafu anaondoka. Ni sauti zimeongewa katika ulimwengu wa roho. Unapokuja kupita, zile sauti zinakuwa halisi, unazibeba. Tatizo alilokuwa nalo yeye linakuja kwako. Lakini wakati anasema wewe hukusikia, wakati unapita pale hukusikia sauti yote. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna sauti ambayo ina nguvu ya kuweza kubadilisha mazingira ya nje. Najua swali unajiuliza, sasa kama tumepitia hayo tunafanya nini? Na mpenzi mtazamaji, sijaja kwa ajili ya kukutisha. Nimekuja kwa ajili ya kukueleza ukweli uliopo. Na kama umeanza kuona hizi changamoto, maanake kuna sehemu Mungu anataka kukufikisha. Na sehemu ambayo Mungu anataka kukufikisha ni kwenye solution. Ndio kwanza, hii ni sehemu ya pili. Tutazidi kuendelea na nitazidi kukufundisha kwa upana, nikikuonyesha mifano tofauti tofauti kwenye Biblia. Jambo moja ambalo ninakuahidi, tutakapoenda kumaliza tu hii series, utakuwa umeelewa, lakini Mungu atakuwa amekusaidia, maana nitakupa namna ya kuweza kutoka kwenye hizo changamoto ulizo nazo. Ninaamini umebarikiwa sana na kipindi chetu hichi cha leo. Lakini jambo moja ambalo ningependa kukwambia, masomo yetu mengi sana yako kwenye YouTube. Unaweza ukaingia kwenye YouTube yako ukaandika Reality of Christ Ministry, alafu itatokea page yetu, utasubscribe. Kama hilo jina la Reality of Christ Ministry ni gumu, wewe andika tu Sunbella Kyando, itakuja hiyo page. Make sure na subscribe ili kuweza kupata ibada zetu pia zikiwa live. Lakini karibu pia sana sana sana, tuko Sinza Mori, karibu kabisa na ofisi za TAMWA. Tuna ibada zetu siku ya Jumatano, ibada ya deliverance kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku. Na siku ya Ijumaa ninaombea mtu mmoja mmoja kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 usiku. Na siku ya Jumapili tuna very special Sunday service, inaanza saa 3 mpaka saa 6. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga hiyo namba ambayo inatokea kwenye screen zetu. Lakini pia unaweza ukatufollow kama uko nje ya mkoa. Ingia kwenye page yetu ya Facebook, Reality of Christ Ministry. Utaiona page yetu pale, like your page. Lakini pia tuko Instagram, The Reality of Christ Ministry Instagram. Utaona page yetu iko pale na picha yangu, utaifollow hiyo page. Lakini kuna page private ya Instagram ya kwangu ambayo inaitwa Minister Sunbella Kyando. Utaifollow kwenye Instagram, alafu unaweza ukani DM pia kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Mungu akubariki sana.
Tutaonana wiki ijayo. Amen.
Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
I love Jesus. Mtu mwenye akili na ufahamu wa kimungu anaga maombi ya kumuua babu, kumuua bibi yake. We never do that. Tunakuombea maisha marefu. Kina Daniel wasingepata cheo kama Nebukadneza angekufa na moto.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.